Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu tarehe 24 Juni, Jumatatu katika juma la 12 mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida cha mwaka. Leo tarehe 24 Juni, kanisa linaadhimisha sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza hadi ya 6. Somo la pili ni la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 26. Na somo la Injili ni Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 55 hadi ya 66 na aya ya 80. Karibu tusikilize Injili. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo tunatafakari kuhusu ukuu wa Yohane Mbatizaji tukihusianisha na maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kumfuasa Kristo. Wapendwa wasikilizaji, kama nilivyosema hapo mwanzo, leo kanisa linafanya sherehe kubwa ya kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji. Kwa kawaida kanisa hufanya sherehe ya kukumbuka siku ambayo hasa mtakatifu fulani alifariki, maana siku hiyo ndipo ambapo mtu huyo huhesabiwa kwamba aliingia mbinguni. Lakini kwa Yohane Mbatizaji mambo yako tofauti kidogo. Kanisa linampa hadhi na kufanya sherehe ya kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake. Lakini bado kanisa humheshimu Mtakatifu Yohane Mbatizaji kwa kufanya sherehe ya siku ya kufa kwake shahidi ambayo hufanyika tarehe 28 mwezi Agosti. Kumbe tunaona ukuu wa Yohane Mbatizaji.
Ukuu wa Yohane Mbatizaji unaweza kutufundisha nasi katika maisha yetu ya kumfuasa Kristo. Somo ambalo tumelisikia hivi punde la Injili kama ilivyoandikwa na Luka linasimulia jinsi ambavyo Yohane Mbatizaji anazaliwa na anapewa jina la Yohane. Wapendwa wasikilizaji, naomba tujiulize au tutafakari mambo makuu matano kwa siku ya leo, ambapo jambo la kwanza linahusu wito. Kuitwa na Mungu. Kuitwa ni kuteuliwa na Mungu. Wito ambao Mungu amempa si tu Yohane Mbatizaji na watakatifu mbalimbali, bali kila mmoja wetu, ni wito ambao upo tangu milele. Tangu tukiwa tumboni mwa mama zetu, Mungu hutuita na kutukabidhi jukumu fulani la kufanya. Kila binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na amewekwa hapa duniani aweze kumtumikia Mungu kwa nafasi yake kadiri ya vipaji na karama mbalimbali ambazo Mungu anamjalia. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza hadi ya 6, mahali fulani tutaona kwamba Bwana ametutoa sisi tuwe nuru ya mataifa ili tuweze kuwaleta watu kwake, kama vile kusema kuwarejeza watu wa Israeli kwa Bwana. Nabii Isaya, maneno hayo ambayo nimeyataja yanamuhusu pia Yohane Mbatizaji na kila mmoja wetu katika maisha yetu. Kumbe mimi na wewe tuna wito kutoka kwa Mungu. Je, tunaupokea wito wa Mungu? Tunajua nafasi yetu kwa Mungu? Au katika maisha yetu pengine tunakata tamaa na kujiona kwamba sisi labda si chochote mbele za Mungu, na tunapokutana na changamoto tunaona kwamba tumeshindwa na kadhalika. Hapana, tunapaswa daima kujua kwamba Mungu anatupenda na ametuteua kutuweka katika nafasi yoyote tulio, katika familia, katika kumtumikia Mungu kwa wito labda wa utawa na upadri na wito mwingine, na katika majukumu mbalimbali na kazi mbalimbali tumeitwa na tumewekwa tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Twende katika jambo la pili. Jambo la pili linahusu thamani ya uhai. Mwanzo wa kila mwanadamu ni tumboni mwa mama yake. Wapendwa wasikilizaji, tunaposherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, tukumbuke kabla ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji, wakati akiwa tumboni mwa mama yake Elizabeti, tunaambiwa Yohane Mbatizaji aliluka kwa furaha kumsalimu Kristo ambaye alikuwa pia yupo katika tumbo la mama yake Bikira Maria. Kumbe tunaposherehekea sherehe hii ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, naomba tujiulize, je, tunathamini uhai? Je, wenzetu, wanadamu wenzetu au watu ambao wanatuzunguka tunawapa thamani gani? Kuna watu miongoni mwetu pengine tunajikuta tunaingia katika mambo yasiyofaa ya kuhatarisha uhai wa wenzetu, kama vile kutoa mimba na mambo mengineyo kama hayo. Kumbe uhai wetu tumepewa na Mungu. Sisi tunapaswa kuwa wajumbe wa kulinda uhai wa kila mmoja wetu, hasa watoto wadogo. Tutetee uhai ambao ni mali ya Mungu. Mungu huutoa uhai na Mungu huutoa na kumchukua kiumbe wake. Jambo la tatu ambalo tunatafakarishwa siku ya leo katika sherehe hii ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji ni kuhusu malezi na makuzi. Yohane Mbatizaji ambaye tunamsherehekea leo kuzaliwa kwake, ni wazi kwamba alipata malezi na makuzi mazuri kutoka kwa baba yake Zakaria. Zakaria alikuwa ni kuhani, alikuwa akitolea sadaka hekaluni na kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini mama yake Elizabeth alikuwa ni mwanamke mcha Mungu ambaye daima alikuwa mtu wa sala. Kumbe ni wazi kwamba walimlea mtoto wao vizuri ili kutimiza ule wito ambao Mungu alimpatia. Waswahili sisi huwa tunasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kumbe tunapewa wito siku hii ya leo, watoto wetu ambao tumepewa na Mungu kama zawadi yetu toka kwa Mungu hapa duniani, au watu wote ambao tunakutana nao, hata watoto wa wenzetu, wa majirani zetu, wa ndugu zetu, tuchukue nafasi ya pekee kuwalea vema, kuwaelekeza katika msingi ambao unafaa, ili kweli waweze kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yao, ili mtoto aweze kufanya mambo makubwa hapo baadaye kwa Kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, lazima kuanzia mwanzoni katika umri wake mdogo aweze kuongozwa vema, kufundishwa maadili, utu wema, kumcha Mungu, kuheshimu wakubwa, kumtumikia Mungu kwa uaminifu, moyo wa upendo, ukarimu, furaha, moyo wa kutokuwa na kinyongo na tunu nyingine njema kama hizo ambazo wazazi na walezi wanakabidhiwa kuwalea watoto wao na kuwaongoza katika namna hiyo. Mpendwa msikilizaji, jambo la nne ambalo tunatafakarishwa leo ni kuhusu utumishi uliotukuka, kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa uchaji, kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Kumpenda Mungu, lakini upendo huo tuoneshe wazi kwa kumtumikia kupitia wenzetu. Yohane Mbatizaji ambaye tunasherehekea leo kuzaliwa kwake, ni wazi kwamba alikuwa mtumishi mwaminifu wa Bwana au mtumishi mwaminifu wa Mungu. Yohane Mbatizaji alimtambulisha Yesu kwa wana wa Israeli. Alimtambulisha Yesu alivyokuja kwake ili abatizwe mtoni Yordani, anawaambia watu, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni yeye achukuaye dhambi za ulimwengu. Yohane Mbatizaji alimbatiza Yesu. Yohane Mbatizaji baada ya Yesu kutokea sasa, yeye alijua wazi kwamba kama mtumishi wa Mungu anapaswa kupungua na Yesu azidi kuwa maarufu, yani alijishusha. Tukisoma barua ya pili ya Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 7, tunaaswa kuhusu unyenyekevu, kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa enzi wa Mungu, yeye atatukuza kwa wakati ufaao. Yohane Mbatizaji katika utumishi wake uliotukuka, ni wazi tunatambua kwamba alifundisha kwa bidii watu hasa wana wa Israeli kumfuata Masia, akiwabatiza kwa ubatizo wa toba, na hata alifundisha Mafarisayo, Masadukayo, watoza ushuru, walimu wa sheria. Hata Herode mwenyewe alimfundisha kwa kumuonya katika dhambi ambayo alikuwa ametenda, na hatimaye alikufa kishahidi. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu tukiwa waaminifu, watumishi waaminifu wa Mungu, hakika hapo ndipo tutakwezwa. Ni wazi kwamba tukisoma katika Injili, Yesu alimsifu Yohane Mbatizaji akisema kwamba huyu alikuwa zaidi ya nabii. Na katika wazao wote wa wanadamu, Yesu anasema wazi kwamba hakuna aliye mkuu zaidi ya Yohane Mbatizaji. Wapendwa wasikilizaji, tuhitimishe kwa jambo la tano katika tafakari yetu ya siku ya leo. Na jambo hili linahusu sala, kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu, tukitimiza mpango wake katika wito aliotuitia, tutakutana na magumu na maumivu na mateso mbalimbali. Tusiwe na uoga, tutimize yale ambayo tunapaswa kutimiza bila uoga, kuwasahihisha wale ambao wanakosea kwa namna inayofaa, kuwaonesha mfano mzuri wa matendo yetu na kuwapenda hata kama pale ambapo pengine watashindwa kufuata yale ambayo tunawasahihisha. Tuwaombee. Tafakari ya Mtakatifu Gaspari kwa siku ya leo tarehe 24 Juni inatutafakarisha kwamba salini basi, kwani kazi za Mungu ni matunda ya maumivu na mateso. Kwa maombezi ya mtakatifu huyu Yohane Mbatizaji aliyemtangulia Bwana kumtayarishia njia, tunaomba Mungu atupe moyo mkuu, moyo wa sala na moyo wa kuwa na uvumilivu katika maumivu na mateso yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samson Chacha wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.